Sapuro ni mkazi wa kijiji cha Irikapusi, anaeleza utayari walionao wa kuondoka Ngorongoro.
Paidurr alo naa kairuko paalo ewuei naa.
Nipo tayari kuhama kwenda popote nitakapokidhi matakwa yangu, lakini naomba serikali itupe fidia ili tuondoke Ngorongoro.
Kwa maisha ya binadamu wanaoishi katika eneo hili, hali ni tofauti. Maisha duni ni changamoto kubwa kwa jamii inayoishi hapa. Hali ya hewa ya baridi, makazi bora kuishi, kutembea umbali mrefu na kupita maeneo hatarishi kwa wanyama. Hizi ni changamoto nyingine zinazoikabili jamii hii, kama ambavyo inaonekana katika kijiji cha Irikapusi kilichopo kata ya Nainokanoka, tarafa ya Ngorongoro.
Niathirika kwa sababu siwezi kwenda kazini tena mahali mbali kutafuta kibarua, siwezi hata kwenda mahali chochote, ninabaki tu mpaka boma yangu yote imeharibika. Imeharibika, hizi mamiti zote zimechakaa, sinaona hata manyumba sinaona, sisi tunatumia nyumba ya nyasi. Sasa baada ya mvua tena ikifika, si nyumba zinafuja maji.
Serikali ya Tanzania tayari imeliona hili, ikaratibu zoezi la kuondoka kwa hiari katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Changamoto imebaki kwa wale ambao walichelewa kufanya maamuzi ya kuondoka.
Lakini nimekubali kuhama kwa hiari, sijapigwa, nimekubali mwenyewe. Lakini ila ambaye hajakubali kwenda wakae. Mimi nimemaliza mambo yangu. Nimesikia kuna watu ambaye ameenda wakina Laltaika, lakini sijamuona.
Baadhi ya wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro bado wanaiona ipo haja ya elimu ya kutosha kutolewa kwa wananchi katika tarafa ya Ngorongoro.
Kitu ambacho mimi nashauri serikali isaidie kutoa semina, maana kuna vitu vingine ambavyo watu wengine wanaambiwa ambao waelewi hata Kimasai, wanaelewa Kimasai ambao hawaelewi Kiswahili. Ukipewa nani fulani, ukiambiwa kwamba ule ni mbaya au nini, kuna watu wengine wakiwekewa hiyo roho hawawezi kwenda popote. Ila ikitoa semina, kama kila kata ikitoa vijana watano watano, wanaenda kuangalia mazingira, wanakuja kuwashauri wazazi wao na kata zote kwa ujumla.